Na mtazamaji, visa vya wanaume kujitoa uhai vimeripotiwa kuongezeka humu nchini.
Na asilimia 80 ya wanaojitoa uhai wanadaiwa kuchochewa na matatizo ya afya ya akili.
Na Stephen Odhiambo kutoka Nairobi ni mmoja wa wale waliojipata katika tatizo hili tangu utotoni.
Na shinikizo la kiuchumi la kuichumia jamii kwa ujumla linawafanya wanaume wajihisi kwamba wanapaswa kuwa watoa huduma na walinzi wa familia zao.
Hii inawafanya kujihisi kwamba wanapaswa kuwa imara kila wakati hata wanapokabiliwa na matatizo makubwa. Hali na zingine nyingi zimewasukuma wengi pabaya, kama anavyoarifu Emmaculate Mwasi.
Huyu ni Stephen Odhiambo mwenye umri wa miaka 50. Anaendelea na maisha yake kama kawaida. Ila baba huyu wa watoto wawili amekuwa akikabiliana na matatizo ya afya ya akili tangia utotoni.
Growing up into a man, loneliness is still a big part of the scenario of thinking I'm alone.
Kufuatia hali hii, Odhiambo amekuwa na unyanyapaa. Licha ya hayo, bado anaendelea kupambana na maisha yake. Matibabu ya kisaikolojia yakiwa sehemu ya maisha yake ya kila siku.
We don't need to be sitting with our problems. It was an institution where they then worked with psychologists and counselors. I was then referred to a therapist, a psychologist, and a counselor. And it is through that professional process that I gradually found what works for me.
Tunakutana na Brian Dianga katika pilikapilika zake za kila siku. Brian aliyepata matatizo ya akili utotoni ni mtaalamu wa michezo ya video humu nchini.
I remember 2 years ago, we had an event where there was a mental awareness event happening and I was doing gaming right next to it. And without realizing it, I found myself within the space, like getting therapy and all that. And this is what gaming was doing for me. So I decided to share the skills I learned through gaming to help with the mental awareness challenges that are out there.
Ila maisha yake yalikuwa magumu kwa muda mrefu. Matatizo ya afya ya akili yalisababisha Brian kutoroka nyumbani na kurandaranda mtaani akiwa na umri wa miaka 13.
As a kid, I struggled so much understanding, and my parents were not telling me anything. They were just fighting between themselves. So it was for me to discern what is going on. You just see things shift. Today, you're here, tomorrow, nothing is there. You can't even eat. You can't even afford the basic life commodities for decent life. So my immediate response to that, I used video games to escape reality.
Stephen na Brian ni miongoni mwa wanaume wengi wanaokumbwa na matatizo ya akili humu nchini. Bila msaada wa kitaalamu, matatizo haya yanaweza kuongezeka na kusababisha hali mbaya zaidi ya kisaikolojia.
A study that was done by Priory Group. And that study actually polled over 1,000 men. From that poll, 77% of those men said that they actually have suffered common symptoms of mental health disorders. The men who were polled, 40% actually were found to have diagnosis. And 29% said they have never been able to seek help for fear of being perceived as weak, for the shame that comes with it, but generally the stigma that comes with acceptance where mental health is concerned.
Wataalamu wanashauri jamii kuweka mazingira muhimu ya wanaume kuongea kuhusu hisia zao. Familia, marafiki na waajiri wana jukumu kubwa kuwaunga mkono wanaume kutafuta msaada wa afya ya akili. Kuongeza hamasisho kuhusu afya ya akili na kuondoa unyanyapaa unaozingira hali hii ni muhimu. Jamii inapaswa kuelewa kuwa kuomba msaada si dalili ya udhaifu, bali ni hatua ya kwanza ya kuelekea uponyaji.
80% of recorded cases, deaths by suicide, 80% are men. Imagine. So why is this happening? Yet this is a condition that can actually be prevented. And therefore the need to create more awareness around men's mental health.
The need to actually change the narrative to destigmatize basically mental health issues.
Immaculate Mwasi, Runinga ya Citizen, Nairobi.